Ukiachana na sajili zote ndani ya Yanga msimu huu, huu ndio usajili uliotikisa zaidi. Huu ndio usajili uliotamkwa sana, huku wengi wakiachwa mdomo wazi baada ya usajili huo kukamilika. Usajili wa Stephane Aziz Ki mwenye miaka 26 unaonekana kuwa ndio usajili mkubwa zaidi, sio kwa Yanga tu, hata kwa timu zingine. Ukubwa wa usajili wa Ki unatarajiwa kuleta matokeo makubwa dimbani. Leo SoccerData tutachimba kiundani na kiufundi juu ya namna nzuri ya kumtumia Stephane Aziz Ki hata akawa mchezaji mwenye tija zaidi kwa Yanga. Kiufupi namaanisha thamani ya Aziz Ki sokoni, nitakuonyesha ni jinsi gani inaweza onekana dimbani. Kwa kutumia falsafa na mbinu za Nasredine Mohamed Nabi, nitakuonyesha ni aina gani ya vita itakuwepo kati ya Feisal Salum Abdallah na Aziz Ki katika kikosi cha kwanza. Na hapo pia ndipo nitakapojibu swali, je, ni nani anapaswa kuanza wapi na kwa nini? Mwisho kabisa nitakuonyesha mabadiliko ninayoyatarajia ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na uwepo wa Aziz Ki, lakini pia nitakwambia First 11 bora zaidi kwa Yanga itakayoundwa na Ki na kumudu kushindana na timu yoyote ile hata kupata matokeo chanya. Kupata madini haya yote, hakikisha huachi kutazama video hii hadi mwisho, lakini pia na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. SoccerData imejipanga kukushushia mawe ya kiufundi na kuisogeza timu yako karibu nawe. Cha kufanya sasa ni kuhakikisha upitwi na uchambuzi wetu. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Shabiki wa kweli na anayetaka kujua mpira kiufundi amekwisha subscribe, bado wewe tu subscribe sasa bila kupoteza muda. Acha tuanze.
AzizKi Dimbani.
Aziz Ki amekuwa akitumika katika nafasi mbalimbali kulingana na uhitaji wa mechi husika. Kwa mfano, dhidi ya Simba, ASEC waliingia na mfumo wa 4-4-1-1. Hapa Aziz Ki alicheza kama mshambuliaji wa pili akitokea hasa upande wa kulia alikokuwa Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia katika mfumo wa 4-3-3, Aziz Ki huanza pembeni na juu upande wa kulia kama wing forward akifanya mikimbio yake ya kasi kutoka pembeni kuingia ndani. Vivyo hivyo katika mfumo wa 4-2-3-1, Aziz Ki amekuwa akitumika kama winga wa kulia anaingia ndani na kutoka, lakini pia hutumika kama kiungo wa ushambuliaji au mshambuliaji wa pili. Yanga ya Nabi msimu uliopita ilitumia mifumo mikuu mitatu ambayo ni 4-2-3-1, 3-5-2 na 4-4-2, ambapo kati ya yote mfumo wa 4-2-3-1 ndio ulitawala katika mechi nyingi. Kwa kutazama mfumo huu, hapa alicheza Jesus Moloko, hapa Feisal Salum Abdallah na hapa ni Saido Ntibazonkiza aliyebadilishana nafasi na Farid Musa Marek. Morocco ni winga kiasili, Feisali ni kiungo kiasili, huku Ntibazonkiza akiwa ni kiungo na mshambuliaji wa pili kiasili. Ukitazama vizuri mikimbio ya Aziz Ki huwa ni kutoka kulia kwenda kushoto. Maana yake anafiti zaidi kuchukua nafasi ya Morocco na Feisal katika mfumo huu.
Changamoto hapa ni moja, Morocco ni winga kiasili.
Hii inamaanisha kuwa Nabi huanza na winga mmoja au wawili katika mechi moja. Kiufupi, piga ua, Nabi lazima aanze na winga kwa sababu soka analoliamini ni kushambulia pembeni mwa uwanja. Kwa maana hiyo, option iliyosalia ni moja pekee kwa Aziz Ki ambayo ni kuchukua nafasi ya Feisal. Hapa nitapaelezea vizuri hapo mbele kidogo. Kwa sasa twende tukaone Aziz Ki ana sifa gani kuu za kiufundi.
Sifa kuu za Azizi Steven Ki.
Kwa staili anayocheza Aziz Ki ni kama Mesut Ozil aliyechangamka. Kwa maana Ki ana kasi ya kwenda mbele, Ki anapiga mashuti mwana ukome, Ki anajua kudribble umbali mrefu, lakini pia kupita kwenye utitiri akitafuta nafasi ya kushuti. Ki anajua kukaa katika maeneo muhimu ya kupokea na hata kutoa pasi. Ki ni hatari zaidi akitokea kulia, yaani kwa beki wa kushoto wa timu pinzani. Kutokea kulia mara zote humpa nafasi ya kupiga pasi na mashuti upinde, lakini pia kudribble na kujipa nafasi nzuri ya kushuti.
Kucheza kulia ni bora zaidi kwake kutokana na mguu wake anaotumia, kwani Aziz Ki sio mwepesi wa kupiga cross kwenye kibendera, bali huchagua kuingia mwenyewe ndani.
mguu wa kushoto,
Kuna wakati mwingine huamua kupiga cross, lakini akiwa katikati mwa uwanja kama kiungo wa kati kushoto na sio cross kama winga. Tazama, hii ni heatmap ya Aziz Ki, inaonyesha huyatawala maeneo haya. Sikia, hii haimaanishi kuwa jamaa hupiga cross, bali mara nyingi hutumika kucheza kona kulia na kushoto. Aziz Ki hupenda kuachia mpira, hujipa nafasi na kukimbia bila mpira. Ki yupo faster na hahitaji kufunga kwa kuingia kwenye box la mpinzani, bali ni popote anapopata nafasi ya kupiga shuti langoni. Ukisikia mchezaji professional, basi Ki naye ni miongoni mwao. Jamaa awapo uwanjani hawi bubu, huhakikisha anafanya mawasiliano hata kwa kutumia viungo vyake vya mwili kama mikono. Ki anajiamini anapokuwa na mpira, kuna wakati hupita popote pale bila kujali kuna wapinzani wangapi. Taswira ya haya yote yanaonyeshwa na Ki mwenyewe kupitia michuano ya kimataifa na hata katika ligi ya Ivory Coast akiwa na ASEC Mimosas. Takwimu zinaonyesha kuwa ukichukua ASEC Mimosas yote katika michuano ya shirikisho Afrika, huyu ndiye mchezaji hatari zaidi katika timu akifuatiwa na mshambuliaji kinda Karim Konate, kwa jina la kimaangamizi wanamuita Koka. Uhatari wa Aziz Ki upo kwenye vitu kadhaa muhimu. Cha kwanza ni kasi, pili uwezo wa kukaa na mali mguuni, tatu ni kufunga na mwisho ni kucheza maeneo tofauti tofauti. Lakini pia bila shaka utakuwa unajua kuwa Ki ameshika nafasi ya pili kama mchezaji hatari zaidi wa klabu kupitia kura za mashabiki. Si hivyo tu, Ki ndiyo mwenye tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliopita nchini Ivory Coast.
Hapa utaona ni jinsi gani Yanga ina mtu na nusu. Mabadiliko ya Yanga na uwepo wa Aziz Ki.
Yanga ya msimu uliopita ilikuwa bora maeneo mengi, lakini eneo la kiungo wa ushambuliaji lilitawaliwa na upweke mkubwa. Yacouba Songne mwanzoni mwa msimu alipata majeraha, Saido naye akaachwa, akabaki Feisal pekee. Kwa hiyo hadi Yanga inafanya usajili wa Aziz Ki katika eneo la kiungo wa ushambuliaji walisaliwa na Feisal pekee. Kumbuka Yanga ina Feisal anayetumia mguu wa kulia na sasa imemuongeza Mesut Ozil mwenye kasi zaidi anayejua kufunga kwa kuchagua engo anayoitaka, lakini pia magoli ya mwanaukome tarajia kuyaona mengi msimu ujao ndani ya ligi na kimataifa. Ujio wake Yanga itakuwa na kasi zaidi, lakini pia tarajia Yanga kuwa na mbinu nyingi mbadala ikiwemo kutumia mashambulizi ya kushtukiza, bila kusahau kushambulia katika maeneo yote ya uwanja, yaani kulia, kushoto, katikati na mipira ya kutenga kama faulo na kona.
Vita ya Aziz Ki na Feisal Salum Abdallah.
Kama ulitarajia kuona vita katika eneo hili, basi inabidi uendelee kusubiri hivyo hivyo. Kwa jinsi Yanga ilivyo na kwa jinsi Nabi alivyo mtamu kimbinu, basi tarajia kuwaona Aziz Ki na Feisal katika kikosi cha kwanza. Kinachofanya waanze wote ni utofauti wa ladha uliopo kati yao, lakini pia utofauti wa kimajukumu watakayopewa kutokana na sifa walizonazo. Nabi hatotakiwa kubadili mfumo ili kumwakomodeti Ki na Feisal kucheza pamoja. Kutumia mfumo mama wa 4-2-3-1, Ki na Feisal wanaweza kuonekana hivi. Kwa maana Ki ni lazima akae kulia kwa Feisal Salum Abdallah. Ki ni mtamu wa kufanya mikimbio kutoka kulia kwenda kushoto, kisha kutengeneza nafasi ya yeye kushuti au kupiga pasi au krosi. Mikimbio hii ya Ki ndio ubora wake ulipo. Katika nafasi hii anaweza anza winga machachari atakayemfanya beki wa kati kulia au beki wa kulia wa upinzani abaki kumwangalia yeye ili kumpa nafasi Ki kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo hili na kutengeneza nafasi za kufunga kutokea hapa. Hapa akianza Bernard Morrison, ujue kabisa Yanga itakuwa balaa jingine katika robo ya tatu ya uwanja.
Je, hapa napo anatakiwa akina nani waanze?
Kwa kumtazama Ki aliye katika eneo hili huku akifanya mikimbio kutoka hapa kuja huku, unahitaji kuanza na best passers wenye uwezo wa kuufikisha mpira hapa kwa haraka na kwa usahihi zaidi. No doubt Dr. Khalid Aucho atafiti zaidi. Ubora wa huyu jamaa ni uwezo wa kupiga pasi za aina zote akiwa katika eneo lolote. Lakini pia Aucho ni mzuri wa kupiga diagonal passes, yeye akiwa Wa kulia kwenda kushoto, maana yake pasi nyingi za Aucho ni zile zitakazomkuta Aziz Ki akiwa hapa. Lakini pia fundi mwingine ni Salum Abubakar Sure Boy ambaye ni mtamu wa diagonal passes kwenda kulia na yeye akiwa kushoto. Maana yake mtu wa kwanza kumlisha pasi Aziz Ki atakuwa ni Sure Boy akiwa hapa, na hata akichelewa basi Aucho atamlisha akiwa hapa. Katika mazingira ya aina zote utaona kuwa Ki amefiti kwa asilimia zote, kwani amepata watakaomlisha mipira. Mikimbio ya Ki kutoka kulia kwenda kushoto, lakini pia utawala wa Morrison kushoto na muda mwingine kuingia ndani utamfanya Feisal kuwa na kazi kuu moja ambayo ni kusubiri second balls na kushuti, lakini pia kupokea penetration passes kutokea chini na kushuti. Mwisho kabisa ni kuingia kwenye box la mpinzani akiungana na mshambuliaji na hata kushuti. Hadi kufikia hapa utaona Yanga chini ya Ki itakuwaje. Kwa leo acha niishie hapa, niambie ungetamani uchambuzi wa nani ushuke ndani ya SoccerData, na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.